Mwenyewe anasema hivyo, na yeye mwenyewe hata hajaoa Mkenya, ameoa Mkongo. Unasikia? Mtu unatoka Luland, mtu anasema usioe Mkikuyu, usioe Mluya, usioe wapi, usioe kutoka Coast. Lakini wewe ukifuatilia bibi yake, yeye ameoa Mrwanda. Unaona at least ameenda, wewe at least unataka kuwa Mkikuyu. At least utataka kuwa kwa kutoka kwa mlima. Lakini yeye ametoka ameoa tu mtu wa Museveni. Kati yao wote, yeye akipeleka mahali anapeleka kwa Museveni. Unasikia? Kabla apeleke hapa Kenya, jenge Kenya, jenga Kenya hata kwa marriage. Mbona unajenga Kongo? Mbona unajenga Kongo kwa marriage? Mbona wewe unajenga Kongo kwa marriage? Mbona ujenge Kenya kwa marriage?
Marriage.
Nataka kuongea pale ta proceed kasema hivi. Mahali imefika. Mahali imefika saa hii. Kama unataka wale wanaleta ukabila hapa, kama unataka wale wameua wa Kenya kabisa, ukipata mzai ako na 50 years, mtu ako na 50 years ako na ukabila hata kuliko mtoto mdogo.
Na kuna plot
Kama huyu.
Na watu ndio wanaharibu Kenya sana. Unasikia alikuwa anatoka nyumbani, yeye ako na 50 years, unasikia anasema hata Raila ameshanipigania sana, Raila amenipigania sana, ako njaa kwa nyumba, bado baba amempigania sana, yeye haoni.
na wanamuibiaga kura.
Ah, wewe enda huko bwana, hatujawahi kosana na wewe bwana usiku. Unipe respect baba. Nasema hivi, ako na 50 years haoni mbele.
Songa songa.
Bado anataka vile yeye aliteseka mpaka akafika 50 years. Sisi pia tuteseke mpaka tufike 50 years. Iwezekani. This time round hakuna ukabila hapa Kenya bwana.
Na itawezekana.
Hakuna ukabila. Wewe usiku nipe respect bwana. Umejua una take time yangu na hawa watu wanataka kuongea. Nyamaza. Ulizapewa time ukiongea hapa. Ukasema Raila wao Raila eh. Mimi nataka bwana, tumechoka. Hawa wazee waende nyumbani. Hawa wazee waende nyumbani. Hakuna kitu wanatusaidia nayo. Wewe bado uko hapa, kuna kijana anataka kumpigia kura. Wewe bado unakuja na mzee. Wewe unasema so long as mzee anacheka, wewe uko sawa. Kichwa yako iko sawa. Hadi so long as mtu anacheka nge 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 nge. Wewe unasema uko tu comfortable, are you normal? Saa hii unasema wewe uko sawa. Kasi mtu baba yake amekuzaa, sijakataa. Kuna masaa ikifika sasa baba anakaa chini anakula matunda yake. Inafaa saa sasa wazee waende nyumbani bwana. Wamekwamilia kwa hii kiti ya kutosha.
Lakini sio Raila.
Wewe enda huko na hiyo Raila yako bwana. Nimesema enda huko usiku wa manane. Nikimalizia mimi nasema hivi. Mtu anasema kuna mtu ameongea hapa vibaya sana. Mtu anasema ati Wakikuyu ndio wanaharibu nchi. Bwana, let me tell you one thing. Unaona wale Wakikuyu wako chini wanaumia sana. Na wanasema tu this time Ruto nende nyumbani. Hao watu wakikubali na tena wanasema kitu mzuri, wanasema hawataki candidate na hawataki second command. Wamekubali hao watu wote waende nyumbani. Wa mtu anasema tu bado mambo ya Nyanza, ati mahindi, ati power iko mpaka kwa mahindi. Power gani iko mpaka kwa mahindi? Jaribu kwenda Siaya. Siaya ndiye mahali hakuna game park na Nyang'au. Nyang'au unapata kama na hakuna game park Siaya. Saa hii tunataka development bwana. It is high time. Unapata kama hiyo imejaza na Siaya. Na iende ikijaza na hakuna game park Siaya. It means hakuna development huko. Saa hii James Orengo alikuwa na advertise hii stadium alijenga. Na mtu ana advertise stadium na Lake Victoria. Ameenda huko kwa le Wichumuko. Kwa kina nani? The little nani? Nani anaitwa nani huyu alikuwa anapiga benga alikufa. Omondi Lilo. Kabla advertise hiyo stadium na town ya Siaya, enda uangalie vile inakaa. Wewe unaongea mzee kuna 50 years nafaa ukufe.
Ndio huyo hapa.
Watu kama hao ndio wanaharibu Kenya. Yeye mzee ako na 50 years, watu wameenda Christmas bado wako na watoto hapo. Ende utembelee wajukuu huko nyumbani.
Niko na boma hapa.
It is time tumwambie wazee ukweli. Mzee ako na 50 something years and above. Christmas umebaki na siku 4. Mbona ende nyumbani?
Piga Raila
Enda nyumbani, tumechoka na sura yako. Enda nyumbani utoe boma.
Kwani kwenyu hakuna Christmas?
Umekuamilia hapa, uko na nywele nyeusi nyeupe. Mungu amekujalia, umeona 2025 na hutaki kwenda nyumbani. Wewe uliua chief, hata kama uliua chief alishakufa. Watu kama hao watuletea ukabila hapa Kenya. Unasikia yeye anaona tu chama ni ODM, chama ni ODM. Msee kama yule anasemanga babu ni muhindi.
Wacha nikuletee Biblia.
This time round enough is enough. Nataka kumwambia babu, no turning back, kuja na party. Our said they must go home. Wamekulia Kenya ya kutosha, wamekulia Nyanza ya kutosha. Ukipinga babu utahama. Bado narudia, utahama na tutakulazimisha by force na babu. Mimi kama si party secretary ya TB, tunataka wa vijana waingie kwa babu.
Nini wewe?
Mtu anakuja, nikimalizia watu ongea usiku usiku. Usiku ni respect, sitaki kula nini? Christmas vibaya.
Babu Owino.
Nasema hivi, utakuja ongea wewe usiku.
Babu. Utakipiga babu wapi?
Nasema hivi, nikimalizia nasema hivi, saa hii tuache ukabila na Lula, mtu amebaki ni babu. Ukipinga babu oe, babu oe, babu TV, babu Tialala, babu TV, babu Ria. Wengine kina Junet alikuwa anataka kukunya mahali babu anakunya.
Junet ni umbwa.
Junet huwezi kunya mahali babu anakunya.
Junet wewe ni umbwa. Junet wewe
Saa hii baba akisaidia yu Junet wewe enda. Hatutaki ujinga.
kwenda huko. Suna Migori.
Hatutaki ujinga.
Unanyang'anya watu mashamba.
Hatutaki ujinga Junet.
Babu sio rika yako.
Huwezi nyamba mahali babu ananyamba bwana.
Who are you?
Hatuna babu.
Wenda huko. Msipeleka watu wajukuu wako nyumbani.
Who's Junet?
But Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amepotea juu saa hii ameshikwa na wakora. Samuel Waititu akikufuata, na Samuel Waititu alimpichiwa hapa Kiambu. Huyo ni ndio mfuasi wa kwanza wa Kalonzo Musyoka. Atampotoza na Kalonzo Musyoka akijaribu kushindana na William Ruto asubuhi na mapema, Kalonzo Musyoka uko nyumbani, na nakwambia nikiwa hapa Jacaranda, ukiwa na hao watu Gachagua, Waititu, Jeremiah Kioni mwenye alisaliti Musalia Mudavadi asubuhi na mapema, vile Musalia Mudavadi alienda nyumbani asubuhi na mapema, we pia utakuwa umeenda nyumbani asubuhi na mapema. Nikiingia kwa hii mada ya Gachagua, Gachagua alitolewa uongozini. Juzi nimemwona kwa matanga anapatia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka masharti ati Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atafute kura milioni 4 juu wao wako na 4.2. Kama Kalonzo Musyoka anataka support yao, lazima kuwe na kura zaidi ya milioni 4 kupanda. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka atatoa wapi kura milioni 4? Atatoa wapi? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ukijaribu kudanganywa na kina Gachagua na Kalonzo Gachagua, utapotea asubuhi. Na Gachagua, baki nyumbani mali uliambiwa uende. Uliambiwa ukae Mount Kenya, wacha kutembea tembea. Hata hii mambo na kutembea tembea Mount Kenya, unaharibia watu wa Mount Kenya. Juu unafanya watu wanachukia sana Mount Kenya. Mimi nimechukia hii kabila ya Wakikuyu. Mimi si mkabila, lakini Wakikuyu wanajipenda sana. Hiyo ndio mahali tribalism inatokea. Tribalism ilitokea Ukikuyuni. No wonder walisaliti Raila. Wanaambia Raila huku na wanaweka Ruto anashinda Raila huku. Watu wa mlima ni watu wa kudanganya watu. Wanajipenda sana. Saa hii walipatiwa nafasi na Mheshimiwa Ruto awalete watu wao kwa serikali. Mliona waliweka hata Mluya hata moja, hata Kamba, hata Wameru wenye wako nao karibu hawakuweka mtu wao. Walichukua kipiwa Kikuyu wakawaleta kwa serikali. So Mheshimiwa Spika, mimi nasema hapa Wakikuyu mnajipenda sana, lakini Gachagua ukijaribu kuleta Kalonzo Musyoka asubuhi na mapema, Ruto atakunyorosa na utaenda nyumbani. Asante Mr. Speaker.